Today I am in Nairobi Central Business District, niko hapa bus station. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Mateli from Machakos County. Mimi ni mchuuzi wa hapa Nairobi bus station. Nauza mambo ya peremende na biscuit.
Eric, hii biashara hapa CBD umekuwa miaka mingapi?
Kwa sasa nimefika miaka 10, nimekuwa mchuuzi hapa bus station, na before nikuwe hapa nimekuwa Westland, lakini kwa hapa nimechuuza for 10 years.
Miaka 10.
Yeah, 10 years.
10 years. Hebu niambie, nini nakufanya unakuja every other day unarudi baki bado kwa mboka yako hapa mjini despite all the challenges tuko nazo?
Kusema ukweli, maisha mahali imefika na ile push ninayo mimi, kitu ya kwanza mimi ni mzazi na kitu ingine nina watoto. Every day I have to wake up to make my hustle just because of the kids. Juu wote wanasoma na lazima ni make juhudi ya kila siku niingie hapa. The other thing I have to make my hustle ndio nijimudu kimaisha, juu kwa sasa hivi vile unaona maisha mahali imefika haiko sawa.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu,
Watoto mkubwa yuko na miaka mingapi? Na
miaka 9 kwa saa hii, wa pili kwa miaka 5 na niko na 8 months.
Congratulations, congratulations Eric. So hii hustle yako tukiangalia hali ya mjini especially zile challenges mko nazo hapa Central Business District. What is the greatest problem mko nayo hapa mkiwa mnafanya biashara yenu ya street?
Haswa biashara kwa saa hii nafanyia kazi nje. Kitu ya kwanza ni harsh weather. Ningekuwa mahali naweza sema niko ndani ingekuwa better, lakini juu kwa maisha sasa hii mahali iko siwezani, but harsh weather ni kitu ingine inatupiganga sana hapa. Another thing ni city county ama the kanjos. Wakati unafanya kazi lazima kanjo tu itabidi tu uingiane na yeye, ndio maana uweze kusurvive hapa. Kwa hivyo sina kanjo, lazima tukue tu tunaendanisha, lazima tu tuvurugane na wao kila siku
Daily.
daily, lazima tu kuwe na ile hati hati ya makanjo.
If kama ungekuwa na chance ya kuongea na governor kuhusu hii the way wafanyikazi wa county au Kanjo the way wanawatreat, utamwambia nini governor?
Ningesema kitu ya kwanza, kanjo saa ingine hu be inhuman to some extent, lazima tupige wakuwe na mafunzo fulani ya vile tunafaa tu relate, waone si ni watu, na pia ile design ya vuruga wachane nayo, ikuwe tu na a certain strategy yenye wanafaa wa collect revenue without kuassault hawkers ama kitu kaa hiyo.
At the same time nilikuwa nataka uambie watazamaji wetu hapa kwa Mwabidi Mwagodi TV, kwa mfano kazi unaingia saa ngapi asubuhi na unafunga saa ngapi usiku?
Kusema ukweli, hii kazi lazima urauke cause you have to wait for customers, si ati customer akuja kuwait. So mi huweza kurauka hata 3:30 na AM, 3:30 AM.
AM 3:30 AM,
So ndio maana nikuwe hapa kitu 4:30 to 5 na nafunga kitu saa 3:30.
Saa 3:30 usiku.
So approximately niko hapa like 16 to 17 hours.
Well, mimi nakuuliza hivyo but just because of the benefit of my viewer, the reason I'm asking this question is kwa sababu mimi huwa nasafiri sana na SGR na ndio nipate train ya kwenda Syokimau huwa ni lazima nikuwe town before 6 ndio nifike pale railway station saa 10 na before 6:30, na mara nyingi huwa nampata na kupata kwa Mboka.
Niko umi ukuwa.
Yeah. Kwa Mboka, kupata kwa Mboka. So just viewers to get a context, I've known Eric sasa for a few years, mimi ni mteja wake and huwa narudi kwake every time nikikuja town lazima nijipate kwa Eric. He has excellent customer service. Hebu niambie, ambia watazamaji wetu kuhusu elimu. Kuna kiwango gani cha elimu?
Mimi ni mtu amehitimu, lakini from primary I went to my secondary school, then I joined college whereby I took 2 years on IT. Nimefanya computer nini maintenance and graphics.
Na web design.
Na unafanyaga hiyo kazi yako ya kompyuta ama ni hapa tu sasa umekuwa full time uko mtaani hapa kwa streets za Nairobi ukifanya hawking?
Kwa sasa nafanya tu hawking since nilijiwezesha kuingiana na hiyo mambo nimefanyia, lakini si kuona ikinimudu mahitaji yangu. Sasa nikaanza hawking, but at first nilianza mambo ya printing mahali nilikuwa nafanya, ijapokuwa ni kazi ya kuandikwa kule huko, ndo nilianzia na hiyo kazi tu, then nikajiingiza tu mambo ya hawking. Right now sasa naweza sema sasa hawking ndio naona tu iko better kuliko ile juu it doesn't pay hiyo ya kwanza, since kila mtu saa hii ni literate, mambo ya computing na nini saa hii ilipi.
This is the state of the nation. Watazamaji mnasikia Eric amesomea IT, computer maintenance, but he's here in town akihustle because hiyo sekta alijaribu maisha nayo and it took him nowhere. Tuongee kuhusu siasa zetu za Kenya. Hebu niambie, unasemaje kuhusu mambo ya voter registration na ile uchaguzi unaokuja 2027? How do you feel about it?
Mi kwa saa hii naweza sema siasa zimeshika mkondo ingine yenye saa hii haiko sawa, na kusema ukweli, mahali tumefika, since tuko na voters registration right now, nataka mavijana wote wajitolee, waende wachukue kura, ndio tuweze kuvote for that government we want. Right now tunateseka na maisha iko juu, then hatuoni haja ya hii gava sahii, hakuna mahali tunasaidiana kusema ukweli. So naambia maGen Z wote, millennials wenye hawana kura wakae kadi, ndio tuweze kuvote for people that we want. Since saa hii hakuna mahali tunaelekea, not unless we have another chance ama tukuwe na revolution on the same. Siasa saa hii ni mbaya. Kuangalia vile ile umri niko nayo, nimevote twice, this is my third time, so nafaa kuona another chance. Since ni vote, mambo imeharibika zaidi kuliko hiyo miaka nimekuwa nikivote. So this time round we want a change. Yeah.
Let's talk about family. Shule, watoto wanaenda shule wapi?
Watoto wangu husomea Komarock South, iko pale Nyamavila Kayole. The two of them, huu mmoja ndo bado hajaingia shule, lakini bado challenge ziko. Challenge.
School fees iko aje?
School fees bado iko juu, ukicompare maisha na hapo mbeleni. Sahii lazima uongee na mwalimu ndio ile kiwango fulani umefikisha ama ile umebakisha, uweke mikakati. Kusema ukweli, mi hata umaliza by the end of the month or by the end of the term hukuwa na deni, lakini at least naweza sema Mungu niwezesha nina clear. But kwa saa hii maisha imetukaza juu kwa saa hii hata hiyo last term vile imeenda, kuna mtoto wangu mmoja imeland na deni bado na sijalipa, lakini najua kwa mapenzi ya Mungu shule zikifunguliwa nita clear.
Being a family man, kuna swala la afya, healthcare. Registered on SHA
I'm registered right now, but it took that way cause nilikuwa na issue ya my wife alikuwa na deliver na ilibidi nichukue hiyo SHA. I paid,
na ilikusaidia?
siwezi sema ilinisaidia fully cause nilitop up mahali nilipeleka bibi yangu akazalie, nilitop up 8000. So SHA did, but never did it completely.
So apart from registering for SHA, which I'm assuming labda tuseme ni 6,000 kwa mwaka, na bado
I paid 6600,
ulipa 6600 kupeleka bibi kwa hospitali kudeliver, bado ukalipa tena bill.
nika top up 8000.
Kenyans, you can hear this is the reality of Kenyans huku mtaani, wa people, watu wana hustle, tunakuwa promised SHA, tunaambiwa universal healthcare, alafu mtu anaingia mfukoni alipe SHA tena alipe bili ya hospitali. Eric, what about biashara? How do you maintain your customers? Because nimerealize ya kwamba kuna makastoma wengi, wote wakija hapa wanakuwa mkuu wa Eric, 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 yani kila mtu ni Eric, Eric, Eric. What is the secret behind the success of what you are doing hapa kwa street?
Biashara, kitu ya kwanza lazima ukuwe na bidii na upende ile kazi unafanya. Mi kusema kweli nafanya kazi ya chini. Wengine wanaweza ona kazi ya aibu juu maybe nauza sweets, lakini lazima upende chenye unafanya, kitu ya kwanza. Another thing, customer relation, lazima urelate na customer wako fiti. Mi mostly na deal na maboys, na maboys tunaongea nao ile maboys wanafaa kuongeleshwa na mayouth ni mabeshi yangu, lazima ucreate hiyo field ya good relation na macustomer wako, kuwa friendly. That is the only secret you can do. Yeah.
Na customer care yako iko juu.
I have to.
Customer care iko juu juu.
I have.
Juu hapa kwa Eric unaweza kuja uchukue ka peremende hapo ama kamaji. Eric hayuko, unalipa, unaishia, baadaye mnamwambia nilipitia na mnamalizana hivyo.
Exactly. Yeah.
Tuongee kuhusu mambo ya mafuta. Just the day before yesterday tulikuwa hapa tukicheka mafuta imeongezwa bei. What's your take kwa hii issue ya mafuta na President Ruto?
Mi issue ya mafuta, kusema ukweli, it has a lot of lies since tuko na cabinet secretary huyu wa Kawi, Opiyo Wandayi. He lied to us and then ili end up imebadilishwa that mafuta iko in plenty, we have the storage tanks, pipeline iko sawa. So kama mafuta ilikuwa hakuna vile mafuta ingepanda, na tunaambia ilhali mwenye kufanya hiyo maneno au mwenye kusimamia yeye anasema mafuta iko, hakuna vile ingefaa kupanda. Na tena kama kuna mambo ya vita na nini na nini, mafuta haifai kupanda na 40 bob. That is a lot of money. Since mafuta ikipanda kila kitu hupanda. So unaona president wetu pia hapo anafaa akanyagie Wakenya juu sahii tunaumia na mahali tumefika, Wakenya wanaumia. Hiyo mafuta inafaa ishuke, haifai hata ipande kama storage tanks ziko sawa. Lakini sasa hapa kuna uaminifu hatuoni. Cabinet secretary anasema hivi, president anasema hivi. Kama mafuta iko haifai ipande. Hiyo ndio naona tu maoni yangu.
Ni mchezo tunachezwa.
Mchezo tunacheza hapa na haifai. Kama ni mchezo as a country Kenya mahali tumefika hatufai kuwa na michezo, na michezo ya aina hii ndio inaletanga maneno mbaya na ile lack of kuwa ama unakosa imani na wale watu.
Anaitwa Eric, tuko naye hapa bus station, Nairobi Central Business District, and we are talking about our issues as Kenyans. Tuongee ile kubwa sasa, songa karibu kidogo hapo. 2027 elections, uko na candidate?
Candidate nayo bora tu sisi tunawapiga kadi ama tunapiga kura to make mabadiliko kwa hii nchi. Since saa hii mambo imefanyika since 2024, tumeona pale ile maandamano ya Gen Z vile ili influence mambo ikaharibika zaidi, na saa hii kusema ukweli, people are very hungry. So kitu yenye tunaweza fanya ni kutoa huyu jamaa, hakuna kitu ingine. Ruto must go. Hakuna mahali anatusaidia saa hii, na tukiangalia mambo mingi imefanyika under his watch, anafaa kuangalia mambo yenye inaendelea. Kitu ya kwanza, goonism imeingia hii nchi, he is doing nothing about it. Tukiangalia tena watu huku wanafanya mambo yenye haifai, eh? Kwa hivyo kila kitengo inafaa ifanye kazi yake, na president asiingilie mambo ya EACC. Tunafaa kuona EACC ikifanya kazi yake bila kudhulumiwa ama kudhalilishwa, cause that body is very independent. Mi naweza sema tugoje hiyo 2027 tutoe Ruto, hakuna kitu ingine. We have our candidate na tunajua tu mwenye ni mkomavu anaweza faa kukua kwa hiyo kiti.
Asante sana Eric. Any message kwa watu wa nyumbani huko Machakos, labda utaka kuwasalimia, utawaambia aje? Anaweza kuongea kwa Kikamba tu, haina shida.
Mimi kusema ukweli, watu wetu nawaambia tu watulie, Na wakuwe kama watulie, wakuwe watu shupavu na wajue vile mambo inaendelea. Na kijumla wakuwe tu watu wa kuangalia mambo vile inaenda, wasifanye mambo ikuwe ya kuharibika sana sana vile tunaenda uchaguzi wa 2027.
Asante sana, Eric. This is Eric. He is a street vendor hapa bus station, Nairobi CBD. This has been another episode of On the Ground, Mwabili Mwagodi TV. I move around speaking and meeting real Kenyans who are hustling, who are fighting to provide for their families in Nairobi, in Mombasa, in Kisumu, anywhere around the Republic of Kenya. Mwabili Mwagodi TV inafika huko. Asanteni sana for your views. Eric, all the best, bro.
Kabisa.
Wazi, wazi.
Nashukuru.
So ni one time ama ni two
One time, one time haiwezi kuwa mbili. Ni one. Just only one.
Umesikia, one time.